Spika wa Bunge Mheshimiwa Job Ndugai ametoa maagizo hayo mapema leo bungeni jijini Dodoma kwenye mkutano wa tatu kikao cha 14, ambapo amesema watachukua mahudhurio kwa kuwa kila mtu anatakiwa kuwa ndani ya bunge wakati rais anapozungumza na taifa.
Naomba sana, kama jirani yako hayupo, hebu mpigie simu arudi haraka sana. Yako mambo ambayo ni lazima mbunge awepo yeye mwenyewe, na tuna take record, na rekodi hizi huwezi kujua kesho wala kesho kutwa. Si vizuri kutokuwepo katika landmark speech ya rais wa awamu ya sita anapokuja kuhutubia bunge hili. Waheshimiwa mawaziri, manaibu waziri ambao hawapo, sijui wako wapi, warudi wote, wawepo kesho. Wabunge wote mrudi muwepo.
Katika kipindi cha maswali na majibu, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba amesema serikali inabadilisha sekta ya kilimo kutoka kuwa kubahatisha kwenda kwenye sekta ya uhakika, kwa kuwa sekta hiyo kwa sasa imekuwa ikiongoza kuwa na mikopo chechefu hapa Tanzania.
Sasa serikali ina mkakati gani basi kuhakikisha kwamba hii mikopo inakusanywa ili kutoa nafasi kwa wakulima wengine kuweza kukopa na benki kuendelea kama kawaida?
Ni kuibadilisha sekta nzima ili itoke kwenye ubahati nasibu kwenda kwenye uhakika. Ni kuanzia na mbegu bora zenyewe, kwamba mtu anapokopa alafu akaenda kuwekeza kwenye kilimo alafu akatumia mbegu bora, ana uhakika wa kupata kutokana na kile kilichowekezwa. Kwa maana hiyo, sekta nzima ikibadilishwa ikawa sekta ya uhakika, mbegu bora, kilimo cha umwagiliaji, matumizi bora ya zana za kilimo pamoja na uhifadhi pamoja na masoko. Ukiukamilisha ule mnyumbulisho wote, maana yake unamfanya yule aliyekopa akawekeza kwenye kilimo awe na uhakika wa kurejesha.
Nikiripoti kutoka bungeni jijini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, EATV.